Inavyosemekana. Inasemekana kachiti na mrembo A-list.
Anajulikana.
Nandy kashika simu ya Billnass, unaambiwa kudondoka kataka, kuivunja kataka.
Tumeona pia bwana video ya ndugu yetu mwingine Harmonize. Tukaona mbona kama michezo michezo, mbona kama jambo aliko serious sana. Maimartha wa GSM.
Hamna. Tembo ameangushwa na sisimizi. Jambo la Harmonize jamani ni kama vile sisimizi amemwangusha tembo. Wanawake wa Kitanzania, ifike mahali muache kujipiga selfie na wanamuziki mastaa wa Bongo Flava. Jamani, hiki kinachoendelea sio kizuri. Unakwenda kujipiga selfie eh? Mwanamuziki wa watu maskini ya Mungu amelala nusu tupu, unapata faida gani? Wana wazazi hawa, wana ndugu zao, wana watoto, na kwenda kuumiza familia zao. Ustaa upo, ustaa upo. Kuna vile ambavyo mwanamke wa Kitanzania inabidi awe maswala ya kujipiga. Tazama kwa Harmonize, yani chupu chupu, yani angetokea mtu tu wakati wa ile selfie pale angevuta lile shuka, wewe unadhani alingekuwa
Mambo yangekuwa mazito.
au angejigusa mguu tu shuka lifunuke, alingekuwa.
Mambo yangekuwa mazito.
Maana pale tunaoyafikiria ndio hivyo hivyo alivyokuwepo.
Mambo hatari.
Sasa sijui hata kwa nini wanalalaga maskini.
Kweli.
Jamani, msilale, msilale wadogo zangu.
Wanakesha sana. Wanakesha sana.
Wanawake wa Kitanzania sasa hivi wamechangamka sana. Msilale. Ndio.
Sawa bwana, tumezungumza mengi. Mimi nadhani
Okay, kuna nyingine leo bwana nimekutana nayo Instagram inaonyesha official night.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anapika pika na mdogo wake, mara Pacome akakatiza hapo pembeni. Kumbe za ndani wanaishi pakua, pika pakua.
Hapa wamejificha sasa. Naona sasa hivi ni dhahiri shahiri ya Pacome naye sasa hivi ni official, ni jema kwa sababu ukimwangalia naye mrembo Pacome, pesa ipo, bado kijana, japo inasemekana ana familia yake, ana mke na watoto. Kwa hiyo siku yoyote akitokea mke wa Pacome hapa, lolote linaweza likatokea, na ndio maana nadhani hawapo tayari kujitangaza ile hadharani sana, wao wenyewe zinabaki kwamba ni rumors. Ndio.
Okay.
Ili jambo la baba naye na mama naye nalo limewaacha watu midomo wazi. Ni kweli kwamba hapo ndoa imeingia mtafaruku kidogo?
Mpaka naye akamwunfollow baba yake.
Maskini ndoa ya Nandy na Billnass kwa inavyosemekana, maskini ndoa ya Nandy na Billnass kwa kweli, kwa jinsi inavyosemekana, hawa watu wameachana. Inasemekana Nandy alishika simu ya Billnass akakuta message ambazo hazikumfurahisha, chatting ambazo hazikumfurahisha. Nandy akatake action, na inasemekana ile akaunti ya mtoto wao inaendeshwa na Nandy. Na ndio kitendo cha Nandy kumu unfollow Billnass hatari, na yeye mwenyewe kum unfollow pia Billnass. Inasikitisha sana. Mimi naomba niwakumbushe tu kwamba ndoa ni milima na mabonde. Inawezekana sasa hivi hapo kwenye mabonde, watakwenda pia kwenye milima, lakini mwisho wa siku lazima wakae kama familia, wajue jinsi ambavyo maisha yanakwenda. Lakini kugombana mbele ya watu, macho ya watu, mpaka sisi tunajua, kiukweli inasikitisha sana.
Tunavyojua ndoa ya Kikristo ni mpaka kifo hiyo.
Mpaka kifo. Na tuliokula ubwabwa tulikula, tulioshona sare watu walishona, lakini yaliyomo yamo. Sasa Billnass na Nandy hakuna kitu. Ndio
Na kuhusiana na kuishi sasa, nani ambaye amemwacha mwenzake abaki kwenye nyumba? Ama baba akamwacha mama?
kizaazaa. Billnass si huko mkoani huko, mambo ya Rais Samia. Sasa sijui akirudi, sijui akirudi itakuwaje.
Utakosa pa kuegesha ubavu.
Nani ataliacha gorofa?
Watagawana chumba, wacha tuone, tutakutana hapa tutajadili. Ndio.
Kwani Billnass amechiti?
Inavyosemekana. Inasemekana kachiti na mrembo A-list.
Anajulikana.
Nandy kashika simu ya Billnass, unaambiwa kudondoka kataka, kuivunja kataka. Mama.
Sawa. Kuna story ambayo inasemekana kwamba Jux kwenye kumbukumbu zake hajafuta posti za ex wake. Huenda ikaleta shida pia kwa bibi Pris. Ni kweli?
Mbona kumbukumbu pia za Priscilla tunazo na yule boyfriend wake msanii wa Nigeria. Unajua aina ya mwanaume kama Jux ni mwanaume ambaye mzungu fulani hivi, mtu wa mambo ya fashion, kama yamepita amepita, yajayo yanafurahisha.
Yeah.
Kwa hiyo Priscilla anatakiwa amchukulie Jux kama ambavyo yupo, kwa sababu ukiangalia kuna mambo mengi ambayo hata sisi watu baki tu tunaona ili jambo alilofanya Priscilla haliwezi kumfurahisha Jux. Kwa hiyo kuwa kwenye umoja wa ndoa ni jambo ambalo moja kwa moja kila mtu anatakiwa chip in kwa mwenzie. Kwa hiyo Priscilla anatakiwa chip in kwa Jux na Jux chip in kwa Priscilla.
Okay, hapo hapo kwenye issue ya Jux na Priscilla. Tumeona sasa hivi Priscilla na mtoto na kuna vitu vya gharama sana, kigari cha mtoto nini.
Ndio.
Sasa watu wanasema kaka yetu atafilisika.
Kiukweli zawadi ambazo anazawadiwa Priscilla baada ya kujifungua mtoto ni za gharama, matoi ya gharama, stroller ya gharama, mpaka watu wanajiuliza wanasema, Jux inakuwaje? No, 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 no. Wengi wanaofanya vile ni marafiki za Mama Priscilla. Mama Priscilla ana watu wake, step daddy wa Priscilla pia ana watu wake. Mwisho wa siku wanakutana pamoja. Tunaweza tukasema kwamba Jux jamani anakoelekea atafilisika sasa. Inawezekana, lakini jamani, mbona Jux naye ana hela zake?
Nasema mikoba ya gharama na nunua Jux ya mke wake
Mbona alikuwa na kwa hiyo atafilisika? Hapana, sidhani. Japo kwa namna moja hadi nyingine, kwa kupelekeshwa Jux anapelekeshwa.
Na Priscilla.
au mama mkwe
Lazima wote wanampelekesha. We mchezo, familia ina watu sita, wote wameungana. Wanamshadadia Priscilla. We Jux yuko peke yake, yuko na Fatma. We uogopi? Ataacha kupelekeshwa? Kupelekeshwa anapelekeshwa, sema mtoto wake. Habari ndio hizo, anatamba naye.
anatamba naye.
Kwa hiyo Priscilla atulie tu, mume anaye na anatamba naye.
Sawa, Damai, tumedadavua sana mambo. Tukataka kumsahau bwana Asma na kununuliwa gari bwana.
Ndio. Ndio.
Mambo ni mazito sana.
Ndio.
Sema mtoto anatamba sasa hivi mjini.
Ndio, ndio.
Hebu tupe za gari la Asma.
Asma na gari lake, mimi nilimwambia Asma awe na subira alivyopata matatizo yake na ndugu yetu Ally Kamwe. Nimwambia Asma awe na subira, yeye ni binti mrembo, naamini maneno yangu ameyaamini sasa. Leo hii mambo ya Freelander atulie. Bado naendelea kumwambia kwamba ni binti mrembo mwenye muonekano mzuri, ana nidhamu, atapata maendeleo makubwa zaidi ya hilo gari. Mimi binafsi nimpongeze na nimemwona katika mahojiano fulani hivi anazungumza kwamba jamani, siwezi kumzungumzia Ally Kamwe kwa sababu Ally Kamwe ameoa. Ni kweli.
Hajawahi kuwa kwenye mahusiano.
Kwa kusema kwamba hajawahi kuwa na mahusiano sio kweli, lakini kwamba asimzungumzie kwa sababu tayari ni mume wa mtu ni jambo la hekima sana.
Wakati Ally Kamwe anaoa Damai, ulizungumza na ukasema kwamba Asma amesafiri kwenda kijijini kuweka kidogo.
Sasa kwani uongo?
Pengine ndo matunda haya ya gari tunayoona.
Kusalimia wazee.
Huenda ilienda.
Inawezekana, inawezekana. Mimi nakapenda ka Asma, ni kabinti kazuri, kanajiheshimu, ila tu na wasiwasi na mama Chanja. We mama Chanja wewe.
Wasiwasi wa nini dada?
Mama Chanja huyu.
Kafanya nini?
Hamna, mimi sina la kusema, ila mama Chanja wewe.
Waligawana milioni 10 10.
Si ndio maana nasema jamani, mama Chanja wewe.
Story ya kugawana ni ya kweli Damai, kwa jinsi ambavyo unatazama.
Ni ya kweli, kwa jinsi ambavyo nilivyosikia ni ya ukweli na ni jambo jema, lakini we mama Chanja wewe jiangalie wewe. Wewe
Mama Chanja jambo gani? Mbona kabla damai kidogo unashindwa kuliweka wazi?
Siwezi kusema kwamba Mama Chanja anamuendesha Asma zaidi ya familia yake, siwezi kusema hivyo, lakini tu nabakia kusema we Mama Chanja wewe, nami nawatakia kila laheri bwana.
Okay, hapo hapo kwenye gari kuna wengine wana maoni tofauti.
Ndio.
Kuna wengine wanasema bwana, inawezekana kuna mkono wa mtu hapo.
Ndio.
Si unajua tena watoto wa mjini na
Na sasa utakosaje mkono wa mtu kwa kazi gani hii ya kutuchekesha? Sasa utakosaje mkono wa mtu pale?
Kwa hiyo kumbe hajadunduliza.
He? Hata kama sasa utakosaje mkono wa mtu pale? Mkono wa mtu lazima, lakini na yeye mwenyewe ndo amechangia sana. Yule binti msmart jamani, yule binti ana nidhamu jamani, yule binti ni binti na nusu. Nyinyi
Asante sana.
asante pia, shukrani, shukrani, karibuni.
Bwana, sisi tukushukuru sana kwa muda wako. Asante.
Shukrani sana.